Naibu Waziri wa Afya na mbunge wa jimbo la Siha Dr. Godwin Mollel amemwandikia Mange Kimambi kuhusiana na ishu yake ya kuchafua viongozi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa alichokifanya, ameweka tu picha yake pamoja na picha ya Mange, alafu kuna maelezo hapa yanasomeka: Mange Kimambi, haujui jinsi Rais Samia alivyo moyoni mwa watu na alivyowekeza kwenye maisha ya Watanzania. Kwenye caption hapa akamwandikia mambo mengi sana. Kwanza ameanza kwa kumtag Mange Kimambi, alafu ameandika unapoteza muda na yeyote anayekushauri vibaya, kwani Watanzania wanamjua Rais Dr. Samia ni lulu na ni tunu kwao. Matusi yako, kejeli zako kamwe hazitawasahaulisha Watanzania makubwa haya. Dr. Samia ametuwezesha leo hii Tanzania kushusha vifo vya kina mama toka 556 hadi vifo 104. Tena mwaka 2023 WHO walitegemea zishuke hadi 225. Mwaka 2025 yeye kavunja record. Kumbuka hotuba yake ya kwanza kulihutubia bunge baada ya kuapishwa kuwa rais, swala la vifo vya mama na mtoto, hapo alionyesha msisitizo na dhamira yake ya dhati katika eneo hili. Rais Samia alikuta nchi ikiwa na hospitali mbili tu za mkoa zenye CT scan. Leo hii hospitali zote za rufaa za mikoa zina CT scan. Na hakuishia hapo, amewekeza mashine za MRI kwenye hospitali zote za kanda. Ilikuwa ukiwa unaugua ugonjwa wa sickle cell ni mateso na kifo mkononi. Leo hii rais huyu huyu Dr. Samia ameleta teknolojia, leo watoto wanatibiwa, na ametoa fedha kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa huo kwa watoto ambao wamepandikizwa uloto. Leo asilimia 97 ya tiba na teknolojia tulizokuwa tunafuata nchi za Ulaya, India na Marekani zipo nchini hapa hapa. Yote haya ni maono yake na amefanikisha kwa hatua kubwa kusogeza huduma za matibabu karibu zaidi na wananchi. Leo nchi hii tuna kiwanda cha kuzalisha mionzi tiba angali ya Afrika nchi zilizonazo hazifiki 7, nasi Tanzania tupo kwenye orodha. Miaka michache nyuma ukienda pale Ocean Road unakuta zaidi ya asilimia 90 ya watu wamekuja na kansa kwenye hatua za mwisho kwa sababu ya uwekezaji wake kuanzia zahanati hadi taifa. Leo ukienda Ocean Road zaidi ya asilimia 70 wanakuja wakati kansa zinatibika steji za mwanzo. Unajua mpaka sasa wagonjwa wanatoka nchi zilizotuzunguka kuja kutibiwa na wenzetu wanakuja kuona ni nini kakifanya kwenye kuboresha sekta ya afya. Na juzi tu hapa viongozi wa Wizara ya Afya Kenya wametoka hapa kuja kujifunza. Waulize Zambia, Malawi, Komoro, Burundi, Kongo na kadhalika, wamekuja wagonjwa kwa ajili ya kufuata huduma za matibabu hapa nchini katika hospitali zetu kubwa, tofauti na ukienda mfano India, kule watu hufika kwenye private hospitals. Hapa kwetu wagonjwa wanakuja Muhimbili, JKCI, Moi, Ocean Road, Benjamin Mkapa kufuata huduma. So haya ni maelezo ambayo naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Siha, ameona ampatie Mange Kimambi na pengine kumuelewesha ni nini ambacho kinafanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, au sio? Watu wengi pia kwenye comments hapa wamekuja na maoni tofauti, wengine pia wakimjibu Mange na vitu vingine. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.